Kwenda kama unajisikia vibaya. Kweli?
Basi kama ndio hivyo basi mkatue katue hata hapa. Hebu nendeni.
Yaani kiukweli mama, siwezi nikang'oa mguu wangu hapa kwenda huko bila wewe. Vinginevyo turudi wote tu nyumbani.
Sikilizeni wanangu niwaambie. Ujue binadamu hatofautiani sana maisha yake na mti, hususan wenye matunda mazuri. Sionaga ile miti ile inatoaga matunda mazuri, ni kwa sababu ya udongo mzuri na hewa safi. Lakini endapo itakosa hewa safi na udongo mzuri, mwisho wa siku mti unafanya nini?
Kusinyaa.
Umri nao unakwenda. Kwa hiyo nafikia tamati kama najivuta hivi najisikia kabisa sio mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninaishia hapa kwenye shamba hili dogo. Nyinyi nendeni kule. Mkakatue katue tu hata kipande hata kidogo, lakini cha msingi siku ya leo haikupita bure.
Mama, kwani wote wanaoumwa wanakufa? Mbona kuna wengine wanaumwa, wanapona na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Naomba usiwe hivyo mamangu, usitukatishe tamaa.
Mama, unaniumizaga sana hasa naposikia maneno yako hayo. Sio siri, naumiaga sana kwenye moyo wangu. Bila shaka wewe mwenyewe unajua kwamba wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Na kingine huna nisii kila siku kwamba nisikate tamaa ya maisha. Inakuwaje mama unakata tamaa bado?
Nimewasikia wanangu. Lakini mnajua kwamba kuna kufa na kuna kuzaliwa na
Ni sawa, lakini mama, kauli kama hizi usio unaziongelea hapo mama, unaniumiza.
basi wanangu, nilikuwa nawatania. Mimi ni mama yenu, mimi ni bibi yenu, mimi ndo kila kitu chenu, mimi shangazi, mimi kila kitu ndo mimi. Kuna muda utani, kuna muda.
Lakini cha ajabu ule mchana nimekukuta nyumbani. Ina maana umeenda shule ukatoroka, si ndio?
Hapana kaka,
Ila
nimefukuzwa kwa tatizo la uniform. Juzi mwalimu alinipiga sababu ya ile ile tatizo, na leo kakuta tena nimeenda vile vile.
si unaona sasa hivi nafanya kazi hapa.
Ndio,
Kesho au kesho kutwa lazima uende shule. Nitajitahidi. Unasikia mwalimu? Nitajitahidi ili nihakikishe unaenda shule. Ko usijali. Acha kulia dadangu. Umeona? Acha kulia. Kakako bado niko hai, napumua. Tutapambana na vibarua hivi ili kuhakikisha unamaliza elimu yako ya form 4. Unasikia Mariam? Kwa acha kulia dadangu, acha. Maana unapolia hivyo unanihuzunisha sana kakako. Umenielewa? Basi, mama umemwacha nani?
nimemwacha peke yake.
Unafanya makosa. Unajua kwa wakati ambao umefikia mama na ule ugonjwa wake sio kuacha peke yake. Umenielewa? Kwa jitahidi sana kuwa unakaa karibu na mama. Mama urudi nyumbani angalau kumsaidia vikazi. Rudi. Ila kesho kutwa lazima uende shule, nikushonea sare. Haya, nenda. Hakikisha unafika unamwahi mama.
Mama.
Wewe.
Mama nalala sana.
Ona, unanipa shida wewe.
Nakusumbua?
Wewe umeondoka saa ngapi hapa? Na ulikuwa wapi? Mbona kuniaga?
Nimeamka asubuhi sana, saa 12 ile. Nikaenda kwa mzee Shabani pale kuomba kibarua. Akanipa kibarua nikawa nachimba kisima pale.
Unajua mimi kila siku hicho kitu nakukatazaga hicho kitu. Kila siku waga nakwambiaga hivyo hivyo. Kwa nini usiniage hata kama ni asubuhi? Si unanigongea unaniambia.
Haya mama nisamehe.
Mimi unanipa wasiwasi, maradhi mengi utakuwa unaniongezea wewe mwenyewe.
Mama nisamehe. Humu kuna dawa pamoja na sare ya dadangu Mariamu.
Uniform za shule?
Yeah.
Wewe. Mtume! Bora mwite mwenyewe sasa umwambie.
Umeona?
Mwite mwenyewe sasa, tutie visingizio hapa, siendi shule siwe nini?
Ngoja nifanye.
Mwite.
Alafu amekuwa mvivu mvivu fulani hivi.
Wewe mwite, mwite.
Mariam! Wewe Mariam!
Abe?
Njoo.
Abe, abe. Ha? Muda wote ulikuwa wapi?
Ba. Niko kwenye mihangaiko.
Maana mama kanituma nimekutafuta kote sijakuona.
Isingekuwa rahisi kunipata kwa siku ya leo.
Tuachane na hizo habari kwanza. Sasa mwenyewe fungua uangalie. Usitafutie sababu hapo tena.
Asante kama Kwega, asante sana.
Aya, usijali, usijali dadangu.
Hivi wewe una wazimu wewe? Makwega ndo kakuleta hizo fomu.
Basi mama asante.
Niambie tena asante wewe.
Asante mama.
Asante kaka, kaka ndo kafanya hayo mambo hayo.
Nishampa asante yake.
Aya. Sasa bwana utusikilize kwa makini. Visingizio humu ndani hatutaki. Nenda shule, nguo imechanika, nimeambiwa nirudi, sijui haifai. Sasa uniform hizo.
Saa 12 shule mimi wa kwanza.
Wewe huyu.
Mimi huyu huyu.
Haya. Leo nawaahidi. Bila sukari. Leo hivi bila sukari, nipeni maji.
Wewe huyu huyu.
Kweli?
Mimi hata siamini, ngoja nikakuletee maji.
Jamani. Nipeni maji.
Basi Mungu ni mkubwa kama ikiwa hivyo.
Mimi unajua sipendagi kusimamiwa tu ndo sipendagi ndo maana.
Sasa
Lakini kama nikiamua mwenyewe, sitaki sukari.
kweli mama, usiposimamia utakunywa hizo dawa kweli?
Kunywa.
Wapi?
Na kuonesha leo.
Nitaona.
Subiri.
Maji haya hapa nataka nijione kwa macho yangu.
Hata mimi nataka nione.
Fumbeni macho.
Mimi nimefumba.
Fumbeni macho, fumbeni macho.
Mimi nimefumba.
Fumbeni macho.
Haya mama.
Fumba macho bwana.
Sikuamini, usije ukatupa.
Wewe fumba macho.
Nimekumbuka sikuamini. Sifumbi.
Haya, shuhudia, unashuhudia eh?
Nataka nishuhudie. Leo maajabu. Maajabu, maajabu.
Jamani. Haya, zawadi yangu. Nimekunywa sijanywa?
Umekuja.
Umekunywa?
Zawadi yangu. Jamani, zawadi yangu.
Hapo kama Kwega leo kwa hivi.
Unapona pale kwa mama Robi? Yule mama ambao wanakanga samaki, yule.
Mkanga samaki.
Kuna samaki wazuri ameandaa.
Kwa hiyo unaniletea
Hapo utakuwa umempatia mama yako leo. Hapo. Umempatia tayari.
hata mkia.
Mama usininyime.
Ona, Mariam.
Abe?
Sijui uziweke na ndani hizi.
Hizo dawa eh? Sawa.
We. Ushahama tena hapa kiakili.
Ya, kiukweli mama niko mbali sana kifikra.
Unawaza nini?
Mama, si uniambia leo ndo utaniambia swala la kuhusu babangu.
Ndio unafikiria hivyo?
Mama nafikiria maana ni swala muhimu sana katika maisha yangu.
Siona hali yangu leo siko sawa. Niache siku nimeamka vizuri. Nakwambia kila kitu. Nakuahidi kweli, usicheke usifikiri masiara.
Haya mama, kwa tuko bado hapa. Utaniambia?
Unaniamini?
Nakuamini. Ila ujitahidi mama niambie.
Asante dokta.
Wewe ni nani yake na mgonjwa?
Ni mwanae?
Mwanae. Okay. Hakuna mkubwa zaidi yako?
Hapana, mimi ndo mkubwa. Mimi ndo kijana mkubwa. Kwani vipi?
Mgonjwa hali yake sio nzuri sana. Hivyo inatakiwa pesa za haraka ili aanzishiwe matibabu mara moja.
Ina maana dokta, hali ya mama haileti hata matumaini.
Anaweza kupata matumaini hali akiwa bado hajaanza kupata matibabu?
Itakuwaje dokta? Naomba msaada wako dokta. Eh? Nisaidie dokta. Yaani hivi unavyoniona mimi ndo mkubwa na sina pesa hata kidogo dokta. Tafadhali nakuomba. Mhudumie mamangu, akipona basi tutatafuta pesa tulete.
Nenda karibia pale reception ili mama aanzishiwe matibabu mara moja. Unanielewa? Nisikilize. Hiyo pesa inatakiwa haraka sana ili mama yako aanzishiwe matibabu mara moja. Nurse, niitie mwingine.
Sio mkulima.
Wow.
Sio mkulima.
Kwa nini?
Zinamaliza na ndo naingia.
Hata usijali mama, nishakula mimi.
Karibu.
Asante, nashukuru. Naendeleaje?
Naendelea vizuri babangu, sijui wewe.
Basi tumshukuru Mungu msemo wako.
Sina budi kuwashukuru watoto wangu. Mmejitoa jamani. Yaani mmehangaika kuhakikisha kwamba mama yenu nasimama tena.
Mama, yani katika hilo usijali kabisa. Usijali mamangu, maana sisi ni wajibu wetu
Hata kama
kuhakikisha kuwa wewe unakuwa na afya bora na mengineyo.
hivi hela mlipata wapi ya kunitibia?
Da, mama unauliza mpaka hayo.
Mimi nilikuwa nafikiria wewe.
Ama kweli umefikiria. Unajua nini mama? Tulienda pale kwenye kiwanda cha kutoa kipaji. Tukaomba kazi pale. Wakatupa, tukafanya kazi, tukamaliza mimi na dada Mariamu. Tukamaliza akatupa hela yetu, tukaja na ndio sasa tumepata hela ya matibabu yako.
Najivunia kuwa na watoto kama nyinyi jamani. Sana zaidi ya sana.
Eti mama, siku ile uliniambia kwamba utaniambia kuhusu baba.
Unaumwa? Una nini?
Samee mama,
Nikusamee kwa mkasa tatu. Si umetaka mwenyewe. Sasa nikusamee nini?
nina matatizo,
Haya matatizo gani? Mmeshapigana kwa shule? Vipi? Una nini? Haya kama matatizo usiende polisi. Haya niambie, kuna nini?
nina ujauzito mama,
Eh? Hey, baba yangu mzee Paulo kwa kaburini. Wasema una nini?
nina mimba
Ah! Hayo mimba ni ya nani?
ya mwalimu.
Mwalimu. Ndicho ulichokifuata huko shule. Badala ya kufundishana, leo mmeenda kufundishana. Hey, hey. Wasemaje? Hebu niambie, mwalimu wako umemwambia?
Ameniambia nitoe.
Ukatoe?
Ndio.
Hivyo kweli una akili lakini? Ukatoe? Si utakuwa umekosa mwana na maji ya moto. Shule umekosa, mtoto umekosa. Leo ndo ukatoe mimba. Hivi kweli una akili? Kwanza sisi katika ukoo wetu tuna tabia ya kuzaa mtoto mmoja mmoja tu kama wewe ulivyozaliwa. Leo ndo kuitoa mimba, alafu baadaye ukitaka mtoto mwingine utampata wapi? Kama tunda lenyewe ndio hilo moja.
Mama, nisipotoa mwalimu ataachishwa kazi.
Wasemaje? Hivi wewe kweli una akili wewe?
Ataachishwa kazi.
Si bora achishwe yeye kazi kuliko ni kuitoa hiyo mimba. Eh? Wewe mbona akili yako si nzuri? Sasa ninachokuomba tu, naomba ukanitie mwalimu wako. Naomba ukamwite mwalimu aje hapa. Na sasa hivi nataka niondoke niende kwa mkuu wa shule nikamweleze hicho kitu. Umenieleza? Nimuelewe, anieleze na huyo mwalimu wako unitie nika.
Wow, karibu. Nani baby we? Mama. Leo mbona sijakuona shule mama? Una matatizo gani? Mwenzako yani hata kufundisha leo mudi haikuwepo kabisa, sijakuona. Unajua ni kiasi gani jinsi ninavyokupenda? Eh? Una matatizo gani? Niambie.
Na ujauzito.
Una uhakika nao ujauzito?
Ndiyo, mimi ni mwanamke na ni mwezi wa pili sasa sijaziona siku zangu. Hizo ni dalili za kuwa mimi ni mjamzito.
Okay. Ndiyo mjamzito, lakini tunaifanyaje hii mimba Lucy?
Sijui hata cha kufanya, mimi nakusikiliza wewe.
Okay. Hii mimba inabidi tuitoe.
Mimi sipo tayari kufa. Siku zote wanaotoa mimba wanakufa. Mimi sipo tayari kupoteza maisha.
Lucy, achana na stori za huku kijijini. Nitakupeleka mjini kwenye hospitali kubwa unazozana kwenye TV ukatoe hii mimba.
Naomba unipe muda nikalifikirie.
Okay. Naamini utaweza kulifikiria vizuri.
Shoga yangu, mwenzio nina matatizo.
Una matatizo?
Ndiyo, tena makubwa sana.
Matatizo gani?
Mwenzio nina kila dalili za kuwa mjamzito.
Wewe Lucy. Haya, wewe ujauzito ni wa nani?
Kwani na mwingine zaidi ya mwalimu?
Wewe, nani anajua?
Ndiyo, anajua mama.
Sasa mama yako amekushauri nini?
Mamangu amenishauri nisitoe ujauzito kwa sababu katika ukoo wetu kuna tatizo la uzazi. Lakini mwalimu ananiambia nitoe ujauzito kwa sababu nisipotoa yeye ataachishwa kazi. Yaani nimechanganyikiwa shogangu, sijui hata nifanye nini.
Sikiza nikwambie rafiki yangu Lucy. Kama mama yako amekushauri usitoe, inabidi umsikilize mama yako. Mama yako ana nafasi kubwa sana katika maisha yako. Yule mwalimu ni mwanaume tu.
Lakini mamangu ana nafasi yeye kama mzazi wangu, lakini pia hata mwalimu naye ana nafasi kama mpenzi wangu, nampenda. Yaani nipo njia panda, sijui hata nifanye nini.
Lucy rafiki yangu. Wangapi wamependwa na wao wanaume, lakini mwisho wa siku wameambulia kulia machozi. Lakini mama anaijua thamani yako. Mama ndio mwenye uchungu. Mama yako amekubeba tumboni miezi 9. Mama yako ndo ameingia leba, anaijua thamani yako, lakini sio mwanaume. Umenielewa rafiki yangu Lucy vizuri? Naomba usikilize.
Hivi huyo mwalimu wako umemwambia?
Mimi nimeshamwambia mama.
Kwa sababu nilipeleka kusoma, hukutaka kusoma, umemtafuta huyo mwanafunzi mwenzio. Ina maana sasa nikulee wewe, nimlee yeye, yeye amekaa tu. Hivi mkikutana hamwambiani. Kwa hiyo mimi nakwambia kama yeye ameshindwa kuja, kwa sababu mimi nilifanya huruma kwa kuhurumia mwanangu, mchana na mimi sina akili. Sasa uamuzi nitakaochukua mimi na ujua mimi mwenyewe. Msije mkaniona.
Lakini mama,
Lakini mama nini? Msije mkaniona mimi mbaya, kwa sababu uamuzi nitakaochukua na ujua mimi mwenyewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Ha? Kila siku tunakaa tuna watoto wa siku hizi bwana. Nashindwa hata kuelewa.
Walimu nimewaita. Mama, huyu ni mwalimu wa darasa wa Lucy na huyu ni mwalimu wa taaluma. Walimu, huyu mama alinifuata asubuhi akaniambia kwamba kuna tatizo, hivyo nikaona si vyema nilisikie nikiwa peke yangu. Kwa hiyo ndio maana nimewaita tulisikie tukiwa wote. Mama, karibu.
Asante sana. Walimu, mimi nimekuja na matatizo. Na matatizo haya yametokana hapa hapa shuleni kwenu. Kuna mwalimu mwenzenu sijui anaitwa mwalimu sijui Rose nani, sijui Rose nani.
Rostam.
Rose, huyo huyo. Huyu mwalimu nilikuwa nasikia tu ripoti zake.
Na pale kijijini na wenzangu kwamba tumemwona Lucy sijui wapi na mwanamume, lakini mimi nikawa siyapatilizi yale maswala. Lakini baadaye katika kukaa nikaangalia angalia na kuchunguza nikapata ripoti kwamba ni mwalimu wa shule hii hapa. Lakini imeenda imeenda mpaka sasa hivi ninasikia huyo mwalimu amempa mimba mwanangu. Mwanangu ana ujauzito sasa hivi. Na amepewa ujauzito ule na mwalimu. Mimi ili swala nikabidi nimuite yule bwana, yule bibi. Badala ya kumuona simuelewi elewi, kumuita, kumuweka chini, kumuuliza, kaniambia ni ujauzito wa mwalimu. Wa mwalimu eh. Mimi nikatumia ustaarabu nikamwambia naomba niitie huyo mwalimu aje hapa. Mpaka sasa yule mwalimu sijamuona. Ndio nikabidi nichukue hatua ya kuja hapa. Ina maana nyinyi hamfundishi, kazi yenu nyinyi kuwapa watoto wa watu ujauzito, si ndio? Eh? Au ili hii habari wewe huna au huijui, na wewe ikiwa ndio mwalimu wa darasa, ili swala wewe ulifahamu. Husikii tetesi na watoto na wanafunzi wenzako, ili swala ulijui?
Hapana. Hapana mama, sio hivyo.
Sina kuuliza wewe, ina maana ili swala ulijui?
Hebu tulia kidogo, tutalimaliza tu, tutaliweka sawa. Mama, tutaweka tu sawa. Mimi niseme tu kwamba kitendo alichokifanya mwalimu mwenzetu ni kitendo ambacho kiko nje kabisa ya maadili ya taaluma yetu. Hivyo naomba nikuahidi kwamba tutalishughulikia ipasavyo na pia sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo mama, nikuombe utupe muda kidogo, lakini tutalishughulikia swala hili ipasavyo.
Yeah, of course hata ukizingatia nikiwa kama mwalimu wa taaluma huwa tunajitahidi sana kwa hapa shuleni kwetu kuwafundisha wanafunzi na hata sisi wenyewe walimu huwa tunakuwa na semina mara kwa mara, lakini zaidi tunawapatia wanafunzi si tu kwa wanafunzi kwa walimu, bali hata wanafunzi kwa wanafunzi wenyewe. Hili jambo kwa kweli tumepata kulisikia limetustusha na
Ushakili yangu. Naomba mnipe uhakika mtafanya kitu gani. Sio mnanizungusha akili yangu hapa.
Sawa mama, tumekuelewa. Na mimi nikiwa kama mzazi niseme tu kwanza nikupe pole sana, na pia nikuombe radhi kwa lililotokea nikiwa kama mzazi, kwa sababu walimu ni wazazi pia. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba hili swala ni lazima tutalichukulia hatua na tutalipeleka katika vyombo vya sheria na sheria itachukua mkondo wake. Hivyo nikutoe hofu, hili swala ni lazima tutalishughulikia ipasavyo.
Da. Pole sana mama.
Na mimi nimeshapoa, na kwa vile babako ilikuwaje, yeye aliamua kutoroka kwa sababu bibi yako wewe, baada ya kuona sasa hii hali niliyokuwa nayo, moja kwa moja serikalini. Akaona hapa nikikaa kuna mawili, kukosa kibarua, mkono wa sheria unikamate.
Na kufunga. Aha, kwa hiyo mama.
Hakuaga, hakufanya chochote, na akili yake mwenyewe ilivyomtuma. Labda mimi vile vile nimefanya nini, nimechangia, kumbe aka
Umechangia. Da. Pole sana mama. Lakini nitafanyaje ili nimpate baba?
Pagumu, lakini naweza kukusaidia. Kuna dada yake mmoja, mimi ndo nilikuwa na
Upo.
Nipo kiongozi.
Nitegemea rafiki yangu tukiona utakuwa na mabadiliko.
Mabadiliko gani?
Fuki rafiki yangu.
Hasa wewe unataka nirefuke. Hayo ndio umeona mabadiliko peke yake. Eh? Sikiliza wana Makwega, mabadiliko yanayohitajika ni mabadiliko ya kimaendeleo. Yaani leo ulikuwa unatembelea kanda mbili, kesho unavaa open shoes. Umeona? Kesho unavaa suti. Hayo ndio mabadiliko, lakini hayo mengine.
Umeongea point kaka. Unajua nini rafiki yangu? Yaani toka tuachane Meya, yaani nimekuwa na maisha magumu sana toka tuhitimu shule ndugu yangu. Na maisha magumu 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 sana. Unaona rafiki yangu? Ukizingatia tena kingine, mamangu ni mgonjwa. Mama anaumwa.
Yeah. Nilipata taarifa juu ya mama yako. Nilipofika tu nilipata taarifa zake.
Da, Bwana Meya. Hebu niambie vipi huko mjini unaweza ukanitafutia hata kazi?
Unajua mzunguko wa kijijini ni mdogo sana. Kama unauza kiberiti na mafuta ya taa, yani wale utawauzia kila siku watu wale wale.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini mjini mzunguko ni mkubwa.
Ni kweli.
Mauzo ni yako kwa kasi.
Eti?
Sawa?
Eh.
Na sio kila anayekwenda mjini unafikiria anafanikiwa. Hapana. Inategemea wewe umefika, umeenda mjini na malengo gani. Kuna wanaofika mjini wanafuata mkumbo. Kuna wanaofika mjini anapata visenti kidogo anaingia uvivu kutafuta pesa. Sawa?
Eh.
Kwa hiyo kikubwa ni kujituma. Hicho ndo kitu kikubwa. Angalia mimi nimedondosha mjengo na nimemdondoshea bi mkubwa mjengo.
Ndugu yangu nilishangaa eti. Nilisikia kwamba hii nyumba bwana Meya akajenga, sikuamini mwenzio kabisa.
Vitu vya kawaida hivyo.
Nilisema yani Meya miaka 3 tu bonge la jumba hivi.
Sasa ni hivi. Mimi ninachokusisitiza ni kitu kimoja. Unatakiwa kujua kwamba mimi nimetoka kijijini naenda mjini. Huku nyuma nimemwacha nani? Nimemwacha mama, nimemwacha dada na wote wananitegemea mimi. Sawa?
Hilo ni kweli rafiki yangu.
Ukilitambua hilo, basi ujue mjini utafanikiwa, utafanya kazi na utawasaidia ndugu zako.
Lakini mimi nakuahidi Bwana Meya, nikienda mjini kufanya kazi, yani hata ile kazi ya kufagia kiwanja kwa mtu, ili kusudi tu nipata hata 100 hizi 500. Eh?
Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Umeona?
Nakumbuka enzi zile tangu mpaka tunakimbiza swala nini. Unakumbuka kwenye yale mapoli?
Nakumbuka ile siku mwanangu.
Tumekimbiza swala mwanangu mapoli yale.
Nakumbuka siku moja yule swala mwanangu akaja amekufesi hivi. Yuko mbio.
Nakumbuka vizuri. Sasa leo eti nije unilalamikie shida kukupeleka mjini kirahisi rahisi nikuchomolea.
Eh? Bwana Meya nikushukuru.
Sijafikia hatua hii.
Umeona?
Kikubwa nachokushauri utambue kilichokupeleka mjini ni nini, na utambue huku nyuma umewacha wakina nani. Umemwacha mama, umemwacha dada, umeacha familia nzima yote inakutegemea.
Sana.
Ukifika ukiwa una utambuzi huo, basi utafanya kazi.
Mama. Mama. Mama sinakuita.
Wewe umelemaa vibaya wewe. Ah, be. Nataka wewe kama mume wangu vile. Haya, nimeitika. Haya.
Mama, samahani sana. Samahani, maana leo najua ni siku kama vile ya tatu na kusumbua juu hili swala. Na mama, naomba uniruhusu niende kule ambako nimekwambia, maana naenda kutafuta maisha. Najua kuwa ulituzaa sisi ili tuwe matunda yako kwa siku za baadaye. Nahisi na huu ndio muda mwafaka kwa sisi kukufanyia mazuri mamangu. Na kingine mama, sio kwamba mimi nikienda mjini ndo kifo, hapana. Lakini najua kabisa kwamba ipo siku nitarudi. Nitarudi mamangu. Da, inaniuma ila sina jinsi mama. Kwa mamangu nakuomba sana mama kwamba uniruhusu. Niruhusu mamangu niende mjini. Inaniuma sana ila sina jinsi.
Umemsikia kaka?
Nimesikia mama alichokiongea.
Wewe unasema nini katika hili?
Kutokana na hali ya maisha hapa kijijini mama, haina budi kumwacha aende. Tukiendelea kubaki wote hapa hapa, nani atatusaidia? Ni hivyo tu mama, bora umwachie aende.
Mama, nakuomba sana mamangu niruhusu.
Hii.
Bwana Meya. Yaani zote hizi ni zako, zote.
Hii hapa inanyosha mbao. Unaona kama hapa anachukua. Ananyosha, anainyosha. Unaona? Unaona? Umeona anavyonyosha? Umeona?
Nimeona.
Unaona kanyosha mbao. Na zote.
Yaani zote hizi Meya ni zako hizi.
Njoo nikuonyeshe nani. Hii hapa na kwa ajili ya.
Karibu.
Asante.
Karibu ndugu yangu.
Ni salama salama.
Mambo vipi? Karibu sana.
Asante.
Angalia mali. Ni mali mpya.
Eh bwana. Ndio ndio.
Eti angalia.
Ya naona.
Umeona? Angalia ndugu yangu. Eti kuna hii?
Hapana. Mimi nilikuwa na shida na hii meza ya chakula.
Una okay, unataka kumwaga madini hapo.
Eh bwana.
Basi haina shida.
Ya vipi zina quality?
Sana. Muulize mwenyewe.
Ziko bei gani?
Ina 900,000. Yeah. Umeona? Alafu kingine, usafiri tunao wetu.
Aha.
Wewe unalipia, alafu vitu kama hivi tunaweka kwenye usafiri wetu mpaka nyumbani kwako bila shida kabisa.
Mmeboresha huduma zenu sio?
Tumeboresha sana.
Sawa.
Unaona?
Ndio. Sasa tunalipia wapi?
Kwa hiyo usijali. Kuna mlango hapo.
Aha.
Samahani kidogo. Samahani ndugu yangu. Kuna ndugu yangu hapa. Muangalie vizuri. Basi tutaonana baadaye.
Yeah. Sawa.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni.
Habari.
Habari.
Sawa.
Mambo yanaendaje? Karibuni.
Ah, nashukuru sana.
Karibuni sana. Bidhaa mpya. Bila shaka mmeshuhudia. Angalia dadangu, sijali, angalia.
Vipi? Unaendaje?
Hiyo inaenda kwa milioni 3.
Eh?
Ujue hii pia ni nzuri, maana ina material ya kisasa.
Ni kweli.
Umeona? Ni nzuri sana. Vipo vingine. Angalia.
Lakini mimi nilikuwa napenda sana kama hii.
Kagua. Yaani material si zaidi hapa hapa. Si zaidi hapa hapa. Tumeendelea ndugu yangu. Kagua.
Okay, nimeshaiona ni nzuri. Vipi kuhusu bei?
Bei ni milioni 7.
Milioni 7.
Hiyo ndugu yangu vitu vingine vya kisasa. Milioni 7 tu unachukua kitu chako kizuri, shemeji yangu anaenda kuburudika hapo kilo sana.
Ni kweli, lakini kwa bei hiyo ndugu yangu inakuwa kidogo tatizo. Vipi pungufu, kuna pungufu lolote?
Inaweza kaenda mwisho kabisa ni milioni 6.5.
Milioni 6 uchukue.
Milioni 6.
Nimekuita hapa kwa sababu najua umeshaanza kazi siku mbili, lakini nataka kujua maendeleo yanaendaje na ni challenge gani ambazo zina.
Sawa. Ni kwamba juzi ile nilikuwa na bwana meneja.
Yeah.
Alinielekeza kuhusu makabati yetu, muona bei, kila kitu.
Mm. Yeah.
Akanikalisha chini tena akanambia, yani akanipa lugha ya kuwa natumia kwa wateja.
Mm. Yeah.
Kwamba mteja akija angalau hana ile shauku ya kuchukua kitu. Inabidi umconvince kwa lugha fulani ili abebe. Unaona?
Mm.
Kwa hilo na penyewe nimelijua.
Yeah.
Kwa asivi kidogo nimepiga hatua na mabadiliko ndugu yangu.
Safi sana. Fanya kazi kwa juhudi Bwana Makwega, kama nilivyokuambia. Fanya kazi vizuri, mwisho wa siku na wewe mambo yawe vizuri, sawa?
Sawa.
Ila kitu kimoja tu nakitaka kutoka kwako, hii iwe siri yako, sawa?
Sawa. Sawa.
Unajua hapa sina ndugu hata mmoja wala mtu wa karibu zaidi yako wewe, sawa?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo na wafanyakazi wana tabia za kunichapachapa.
Wanakuchapa? Sijakuelewa bosi wangu.
Yaani ni swala la mapato, mauzo. Unajua mimi niko busy sana na shughuli zangu zingine, kwa hiyo mara chache sana nakuwepo hapa ofisini.
Sawa.
Kwa mfano mauzo yanaweza kwa siku labda milioni 2, milioni 3, lakini unakuta anakuletea mauzo ya milioni 1, milioni 1.5, zingine wanatia mfukoni.
Aha. Kumbe unaweka zingine mfukoni. Lakini mimi nikutoe hofu. Sawa Bwana Meya, kwa kiwango ambacho umenisaidia mpaka mimi kufika hapa, sawa, siwezi nikaruhusu pesa yoyote itoke nje ya kampuni. Na maanisha siwezi nikaruhusu rushwa.
Sasa sasa
Umeona kwamba mtu atoe pesa kwa namna moja au nyingine kwenda kufanyia matumizi yake. Umeona, bila shaka mwenyewe unajua ndugu yangu, nimeacha mama kijijini ana hali mbaya.
Yeah. Sasa
Unaona, nimeacha dadangu ambaye ni mwanafunzi, kimbilio lao ni mimi. Sasa leo mimi nikianza kuruhusu huu utumbo au ujinga, sawa, utanikumbuka kwa lipi?
Yeah, ni kweli. Unasikia Bwana Makwega?
Nasikia.
Ninachokihitaji, nataka wewe upate experience ya kutosha, yaani uzoefu. Mwisho wa siku nataka uwe msimamizi wa kampuni yangu, sawa?
Sawa, sawa.
Na jitahidi fanya kazi kwa juhudi. Unajua uzoefu hauwezi kupatikana ukiwa umekaa kivivu kivivu, sawa?
Ni kweli.
Pata uzoefu wa kutosha. Mwisho wa siku mimi hata nikipata safari zangu za kwenda nje, nikiondoka najua kuna mtu sahihi nimemweka.
Sawa, sawa.
Unanielewa?
Ni kweli.
Fanya kazi vizuri kwa ushirikiano na wenzako, kuwa na lugha nzuri kwa wateja. Umeona? Mwisho wa siku mapato yawe mazuri, tufanye biashara na mishahara iongezeke, maisha yawe mazuri.
Ni kweli.
Na nataka wewe uwe afisa utawala.
Mwenyewe binafsi nahitaji mabadiliko yangu mimi na kiuchumi. Bila shaka unafahamu nimeacha familia yangu kijijini.
Sawa sawa.
Mama nimemwacha mgonjwa. Sasa endapo leo nikifanya huu utumbo au ujinga, sawa, kesho tena utanikumbuka kwa lipi?
Hapana.
Huwezi.
Sawa.
Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba bwana Meya siwezi hilo.
Makwega, naanza kupata matumaini.
Eti.
Naanza kupata matumaini na naanza kuona wapi kampuni yangu inapoelekea. Umeona? Naanza kuona wapi kampuni inapoelekea kwa sababu najua sasa hizi itakuwa katika usimamizi mzuri na mapato yatakuwa yako katika mahesabu yake ambayo yanatakiwa.
Sana, sana, sana.
Yeah. Yeah, basi mimi sikupotezee muda. Nimekuita tu ili nijue kidogo maendeleo yanaendaje na ni vitu gani ambavyo vinakutatiza.
Okay, nashukuru. Nashukuru kwa kujua hilo na kwa kutambua umuhimu wangu.
Yeah. Yeah.
Ila kama nilivyokuambia kwamba mwenyewe nahitaji mabadiliko ya kimwili na ya kiuchumi kama ulivyo mkuu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ama vipi?
Usijali. Usijali Bwana Makwega.
Sasa ni hivi pale Kule kwenye mashine kule kuna mashine fulani ambayo imeharibika haribika, kuna watu wanaifanyia.
Vipi Makwega? Unaionaje shughuli biashara kwa ujumla?
Shughuli bana ni safi kabisa. Yaani poa.
Yeah.
Unaona, na kuona ndugu yangu uko katika site nzuri ya biashara. Je, pale ndugu yangu.
Sorry.
Okay.
Halo? Ndio. Ya, unaongea na mkurugenzi. Ndio. Yes, ni kweli tunajishughulisha na hiyo shughuli. Okay, basi haina shida. Jumatatu wewe piga simu nitakuelekeza ofisi zilipo. Yeah. And then utakuja ofisini tutazungumza. Yeah. Okay, asante nawe pia. Haya. Haya, karibu sana. Haya, asante. I see.
Bwana Meya, unacheza na mitambo tu Meya.
Maisha unajua siku hizi yamebadilika. Maisha yamebadilika.
Ni kweli.
Huyu sio amepata wapi mawasiliano? Nadhani itakuwa website. Anahitaji makabati ya kwenye jiko lake.
Eh bwana.
Umeona? Vipi biashara unaionaje lakini?
Biashara bwana inaenda vizuri. Biashara ni safi kabisa, ila kutokana na kwamba bado niko mgeni pale inajaribu kunisumbua kidogo. Ila nitajicontrol mwenyewe, nitaikabili.
Sawa sawa.
Au sio?
Yeah.
Ni kweli.
Kuna kitu kimoja tu nimekiona kwako inabidi ukipunguze. Umekuwa hauna lugha nzuri kwa wateja. Unajua mteja ni mfalme.
Sawa sawa.
Mteja ni mfalme, unapaswa kumsikiliza vizuri, kumkaribisha vizuri, kuhakikisha unampatia huduma bora. Umeona? Ukimpatia mteja huduma bora, ina maana unatengeneza network. Ukitengeneza network, unapata more customers. Sawa?
Sawa sawa.
The more you get more customers is the more you get more money. The more you make a business.
Yes.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo jitahidi kutengeneza lugha nzuri kwa wateja ili mwisho wa siku, sawa, kesho na yeye aje.
Ni kweli.
Kesho kutwa amkonvinsi rafiki, ndugu aje katika ofisi yetu ili tupate huduma.
Ni kweli. Kitu kile nilikifanya, afu baadaye yani kiliniuma sana. Kiliniuma. Unajua jamaa nilikuwa naye, baada ya kukwazana naye akaenda pale jirani. Unajua alikuwa anaulizia ile kabati milioni 1.5. Umeona? Kwa hiyo alipoenda kwa jirani pale, kaenda kuelewana nahisi kama 1,400,000.
Alafu mbaya zaidi ujue nini? Jamaa alihesabu ule mpunga na ushuhudia hivi. 1,400,000. Iliniuma sana kwamba vipi biashara ingekuwa imeingia katika kampuni letu. Yeah. Ni faida gani ambayo ingekuwa imeingia kwa muda ule? Lakini nakuahidi kwamba nitabadilika. Kingine mkurugenzi wangu, naona unajua kucheza na mtu kwamba nicheze naye vipi. Nimekosea, umenirekebisha.
Usijali, unajua Makwega, nataka uwe na mabadiliko.
Sawa.
Nataka na wewe usiendelee kukaa humu ndani. Unajua nikikwambia usiendelee kukaa humu ndani, unaweza ukanielewa tofauti. No. Namaanisha kwamba na wewe unahitaji kuwa na mabadiliko. Uwe na mji wako. Sawa, usiendelee kukaa hapa kwangu, utakaa kwangu mpaka lini?
Sawa sawa sawa.
Lakini hivyo vitu vyote haviwezi kupatikana kama hutokuwa na lugha nzuri kwa wateja, ukishindwa kuishi na watu vizuri, umeelewa?
Ni kweli.
Na ukakosa juhudi katika kazi.
Ni kweli.
Nataka uwe na maendeleo Makwega.
Ndugu yangu, nitabadilika. Nitajitahidi kucheza na wateja kwamba mteja nimkaribishe vipi, niongee naye vipi. Unaona ndugu yangu. Kwa hiyo nakuahidi sitarudia tena ile kauli.
Basi haina shida.
Eti.
Jitahidi tu kazi unaifanya vizuri. Umeona?
Poa poa.
Ili mwisho wa siku na sisi tuweze kunani.
Bwana Meya,
Unaona sasa vitu kama hivi lazima tuwe na wateja online.
wewe ndugu yangu naona
Unaona tunatafuta, tuna advertise kampuni yetu na nini. Sio, umeelewa?
wewe naona umejiimarisha sana ndugu yangu. Unajua Meya sikutegemea kama nitafika hapa mjini, sawa, na ukuta na maisha kama ulionayo. Orofa mshia John? Eh?
Nakupa miaka hii au 1.5.
Ni. Karibu. Karibu sana bosi. Sawa.
Hii ya jikoni.
Haya, jikoni hapa.
Ngapi?
Hii mpaka hapa ni milioni 7. Eh. Yaani ni mali ambayo ni original kabisa mzee.
Na hii hapa
Hii ina laki 9.
viti sita.
Yaani kila kitu hapo. Umeona?
Na hii
Hii ni milioni 2.5. Sio umependa hiyo vitu wake ndio bosi wangu.
sasa angalia angalia tu.
Ah, okay. Samahani bosi. Samahani sana. Kuna picha yangu hapa. Kuna huyu ndugu yangu namtafuta.
Ndugu yako
Eh. Ndugu yangu sana huyu.
sio rasta huyo.
Eh, ndo mwenyewe. Ndo mwenyewe mzee wangu huyu. Ndo mwenyewe. Unamfahamu? Mungu mkubwa. Huyu ni ndugu yangu, babangu mzazi. Namtafuta. Toka nizaliwe sijai kumuona. Nashukuru sana.
Babako mzazi ndio kuja
Huyu. Kabisa.
inakuwa hiyo ndio maana babako tu karibu.
Ya kwamba ni story ndefu. Tafadhali nisaidie kwanza, nisaidie.
Mstari.
Angalau nimuone.
Haya, tupita kesho. Kesho ndio
Hapana, niko chini ya miguu yako, niko chini ya miguu yako, nisaidie. Huyu mtu sijai kumuona na ni babangu, nategemea msaada mimi kutoka kwake. Samahani ndugu yangu, nisaidie ndugu yangu. Samahani, tafadhali. Nakuomba.
nimekwambia tukusaidia kesho.
Sawa, lakini ujue unaweza ukapata dharura nyingine usirudi tena hapa. Ningependa sisi tuandamane wote. Tafadhali nakuomba lakini. Okay. Samahani kidogo ni mwage bosi wangu kidogo lakini.
Okay,
Samahani.